E bwana mwanamchezo popote ulipo, hii ni Dayo Media pamoja na TZ Tanzania. Unaambia Tanzania ni ulimwengu wa michezo, tupo popote Tanzania, nje ya mipaka Tanzania. Hii ni Dayo Media. E bana, ile story kubwa ni ligi kuu Tanzania bara. Imetana Msimbazi Tabora, mechi ilikuwa inazungumzwa sana, wengi walikuwa wanasema mengi sana. Hii leo hatimaye imetimika, Tabora anakufa mbori baada ya mchezo huo. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwa fresh?
Kabisa kabisa.
Tuelezee hisia zako, mchezo umeonaje na mchezo namna gani Simba ambao amekuonyesha siku ya leo?
Mchezo ulikuwa mzuri na tumefurahi, wachezaji wetu wamepambana, japokuwa kuna changamoto nyingi zimetokea hapo katikati. Tabora wameahidiwa vitu vingi, lakini wachezaji wetu wamekuwa wako vizuri zaidi, so tunafurahi wana Simba. Yeah.
Kiwango cha Elie Mpanzu bado kinazidi kuonekana ubora wa hali ya juu. Tunamuona Pimpin Kamara anafanya ubora wake. Wekundu wa Msimbazi wengi walikuwa wanambeza sana Elie Mpanzu. Mpanzu ni mchezaji wangu anamtazama siku za usoni.
Mpanzu ni mchezaji mzuri na nadhani alikuwa anahitaji muda kwa sababu amekuja amekaa sana nje karibia miezi 4 hajacheza, so alikuwa anahitaji muda na kocha amemwamini, wana Simba tumemwamini na anafanya vizuri, tunafurahia kwa kusema kweli kipaji chake, na navyomtazamia siku za mbele namuona atakuwa mchezaji mkubwa sana kwa hapa Tanzania. Yeah.
Christina, mnampa salamu gani?
Ah, huyo tunamtumia salamu za pole, tunamwambia hii ndo Simba na huu ndo ubaya ubwela. Huu ndo ubaya ubwela. Akisikia ubaya ubwela akae sasa kwa kutulia. Ya, ametamba sana, ametamba sana na tulikuwa tunamsubiri sana. Na nadhani sasa hivi ana stress. Ana stress sana. Kwa hiyo tunampa pole na tunamwambia hii ndo Simba, hii ndo ubaya ubwela 2025. Yeah.
Alikuwa anazungumzia kwamba yeye ndio bingwa anafunga timu za daa.
Anafunga hawa walemavu, sio sisi. Sisi hii ni Simba. Hii ni Simba kaka. So kama hii ni Simba na tumedhamilia. Huu mwaka tumedhamilia. Huu mwaka tumedhamilia na hatoki mtu. Yaani ni ndani na nje, wote lazima wapotee. So leo hii kwa watu wenzetu watushukuru. Walopigwa na Tabora watushukuru. So sisi tumekuja kufuta aibu yao. Yeah.
Kisasi.
Tumelipiza kisasi kwa ndugu zetu.
Lakini walikuwepo kama wanakiamsha hivi.
Hamna cha kukiamsha, hamna cha kukiamsha. Wala hakuna kitu kama hicho. Yaani wewe nadhani umeangalia pia mpira. Tumecheza vizuri mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo mpaka mwisho dakika 90 yani zimeenda vizuri kabisa. So kwamba Tabora labda walikiamsha muda fulani, hakuna. Hamna kitu kama hicho. Huwezi kumfunga mkubwa, mkubwa mkubwa tu.
Wewe ni giant tu bado.
Ah, mimi ni giant na lazima tutanyanyua makwapa. Yeah, this time ni ubaya ubwela, atoki mtu.
Mwenzako kaka jana kama takriban 24 hours umemshamsha.
Hapo wala yani atakaa juu yoyote yule kama Simba hajacheza. Simba akicheza, Lazima nirudi pale kwenye sehemu yangu.
Kwa Simba akicheza muende juu.
Ya, huu mwaka ni wa kwangu, pale juu atoki mtu. Yeah. Wao waendelee huku kuvutana vutana, 2-1 2 2 3 2 3. Sisi kwenye moja pale hatutoki.
Ukitoa hamna goli. Manake mtani alipokutana Tabora alifungwa 3-1. Tumetoa kwa umemlipia kisasi cha mabao mangapi?
Yaani nadhani hapa
Tumeshinda tatu.
Tumeshinda tatu, 3-0, si ndio? 3-0. So kwa hiyo goli mbili, eh? Goli mbili hizo tumezichua, tumelipiza. Kwa hiyo watulie. Watulie bado. Bado, yani bado hata wakitaka tuwalipizie kwenye mechi nyingine, timu yoyote ilomfunga mtani, sisi tuko tayari tutalipa.
Ile milioni 50 mmechukua.
Milioni 150 hiyo ya Tabora. Na wenyewe kama wanaweza kuchukua wachukue. Kama wametufunga wachukue. Yeah.
Kwa unawapa ile milioni 50.
Wachukue. Wachukue. Maana kama kukoma amekwama leo. Yeah, this is Simba brother. So nimekwambia tumedhamilia na hii ni ubaya ubwela. Kwa kama alekiana milioni 150 wachukue. Yeah, sisi tunawaambia mtani tumelipiza kisasi chao, kwa hiyo wakiamua kuwapa wawape tu. Sisi hatuna shida. Yeah.
Kiwango cha Ahoua.
Huyo ni mtu mbadi. Ah, huyo ni mtu mbadi sana. Sidhani kama kuna mchezaji kwa sasa hivi anafikia kiwango chake. Sidhani. Yaani Ahoua ni mtu mwingine kabisa. Mtoto mdogo, spidi, akili nyingi, hakuna.
Hakuna kabisa kufikia kiwango chake. Sijaona.
Sijaona.
Sijaona bado.
Wengi wanalinganisha daraja la Ahoua, wanazungumzia kwamba ndo mchezaji bora
Na
na Pacome Zouzoua.
Kaka, usifananishe mchezaji wa, yaani usifananishe mchezaji wa Ahoua na vitu vya ajabu.
Kwa Pacome mtu ajabu.
Huyo ni mtu wa ajabu. Mimi hata kwanza ni nani? Huyo Pacome.
Siko Yanga.
Usifananishe mchezaji wa Simba na vitu vya ajabu.
Uliona vile alichofanya jana kwa KMC?
Arudie tena. Akifanya hivyo kila siku tutajua kweli mchezaji mzuri. Yeah, so usifananishe Ahoua na vitu vya ajabu.
Tani una hata huruma ndugu yangu.
Na hatuwezi kufananisha vitu vya ajabu na wachezaji wetu. No, no, no. Yeye kama kweli ana kiwango kama wanafananisha na kiwango cha Ahoua, basi acheze hivyo kila siku. Tuone. Maana Ahoua ni kila, yani yeye ni every day, yani kila match anacheza hivyo. Abadilishi kiwango chake, akishuki wala nini. Kinazidi kupanda. So tusifananishe Ahoua na vitu vya ajabu.
Hebu tuambie jana uliona mwenzao alipeleka kipigo cha bao 4 kwa Kagera Sugar pale KMC.
Yeah. Sasa so walikuwa wanacheza na unapiga bomu mochwa, nani ataamka?
Ah bana, acha mambo yako bana.
Hao watoto wenzake, hao ni watoto wenzake, acha acheze nao. Yeah.
Kwa sio level zenu.
Sio level zetu. Si hatuwezi kucheza.
Lakini mko ligi moja bana. Mko ligi moja.
Yeah, ligi moja lakini viwango vinatofautiana. Yeah.
Tarehe 8 mnakutana uso kwa uso.
Tunawatamani. Yaani tunatamani hiyo tarehe 8 iwe kesho. Nadhani wao wenyewe wanaogopa.
Kwa mpira Tabora au?
Yaani nadhani wenyewe wanaogopa. Yeah, wanaogopa. Sasa hivi wachukue zile walizohapa, wajumlishe na za kwao watakazopewa, tunawaekea na sisi tutawaongezea. Tunataka tukutane. Yaani tunawatamani aswa, aswa tunawataka.
Hivi nyuki imekuwa nini pale Tabora?
Tabora?
Imekuwa nyuki, imekuwa asali kwao.
No, sisi tumekula kila kitu.
Imekuwa kila kitu. Na mizinga mmechukua yote.
Tumeondoka nacho. Tumechukua. Yaani hatujaacha kitu pale. Yeah.
Na
Tumeachia milioni 150 yao waliopewa.
mnawasamehe.
Tuwasamee wachukue na tutawaongezea. Yeah.
Hebu niambie neno la mwisho kwa Christina.
Nampa pole Christina, pole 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 dadangu. Nampa pole. Nadhani alikuwa anaongea, anajua Simba ni nani, ila tu alikuwa anaongea kujifurahisha. Yeah, so ameona ubaya ubwela. Yeah.
Next level.
Haiwezi tokea tena hiyo. Yeah. Hakuna yani wa kutuzuia sasa hivi hapa.
Shukrani.
Asante sana.